KASI Media. Wow.
Timu ya taifa ya Senegal ama Senegal ni miongoni mwa timu tano kutoka katika bara la Afrika ambazo zitawakilisha katika michuano ya kombe la dunia huko nchini Qatar mwaka 2022, na Senegal ni miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi kubwa sana katika michuano hiyo kufanya vizuri kutokana na kikosi chake cha dhahabu ambacho wachonacho katika kipindi hiki. Tunafahamu Senegal ndio mabingwa wa michuano ya AFCON kutoka katika bara la Afrika ambapo walishinda baada ya kuifunga timu ya taifa ya Misri katika mikwaju ya penalty. Nataka nikutajie kikosi ambacho kimetajwa ambacho kitaenda kushiriki katika michuano hiyo ya kombe la dunia huko nchini Qatar. Lakini Senegal ilianza kucheza mchezo wake wa kwanza mwaka 1959, kwa maana mchezo wa kimashindano rasmi kabisa na timu ya taifa ya British of Gambia kipindi hicho. Timu ya taifa ya Senegal inasimamiwa na chama cha soka ambacho ni Association Senegal Football Federation, na mara ya kwanza kushiriki katika michuano ya kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 2002. Hapa ndipo tuliona Senegal ikishiriki katika michuano hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Mafanikio makubwa kama nilivyokutajia hapo awali, ndiyo mabingwa wa Afrika wa mwaka huu, kwa maana mpaka sasa hivi currently ndio mabingwa ambao kutoka katika bara la Afrika. Kocha wa timu ya taifa ya Senegal ni Msenegal pia, Aliou Cisse ndiye kocha huyu wa timu hiyo ya Senegal. Captain ni Koulibaly, top scorer wa muda wote ni Sadio Mane, yeye ameifungia timu hiyo ya taifa ya Senegal magoli 34. Nataka nikutajie majina ya wachezaji ambao tayari wameitwa na kocha Cisse kushiriki michuano hiyo, na utanisamehe kidogo kwa kutaja kukosea baadhi ya herufi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu majina yake ni magumu kidogo. Tunafahamu ndugu zetu hawa Wafaransa na vitu vingine kama hivyo wanazungumza, kwa hiyo tusameane kidogo. Goalkeepers ni Seny Dieng anatokea Queens Park Rangers, Alfred Gomis anatokea Stade Rennes, Edouard Mendy anatokea Chelsea. Defenders ama mabeki kuna Fode Ballo-Toure anatokea AC Milani, Pape Abou Cisse anatokea Olympiacos, Abdou Diallo anatokea RB Leipzig, Ismail Jakobs anatokea Monaco, Kalidou Koulibaly anatokea Chelsea, Formose Mendy anatokea Amiens na Youssouf Sabaly anatokea Real Betis. Midfielder ama viungo kuna Pape Ismail Cisse yanatokea la Rayo Vallecano, kuna Krépin Diatta anatokea Monaco, kuna Idrissa Gana Gueye anatokea Everton, kuna Pape Gueye anatokea Olympique Marseille, kuna huyu Cheikhou Kouyaté anatokea Nottingham Forest na Mandu Lauma anatokea Reading, Nampalys Mendy anatokea Leicester City, Mustafa Nemi anatokea Pafos FC, kuna Pape Sarr anatokea Tottenham Hotspur. Forward ama washambuliaji kuna Boulaye Dia anatokea Salernitana, kuna Famara Diédhiou anatokea Alliance Sapo, kuna Bamba Dieng anatokea Olympique Marseille, kuna Nicolas Jackson anatokea Villarreal, kuna Sadio Mane anatokea Bayern Munchen, kuna Iliman Ndiaye anatokea Sheffield United na Ismail Sali anatokea Watford. Kuna taarifa ambazo zilitokea hapo awali kwamba mshambuliaji wa Bayern Munchen kwa maana ya Sadio Mane kwamba hatashiriki katika michuano hiyo ya kombe la dunia, lakini taarifa hizo shirikisho la soka la Senegal lilipinga na kusema kwamba mshambuliaji huyo atashiriki michuano hiyo ya kombe la dunia na tayari jina lake limeitwa na atatibiwa katika mila za kienyeji kwa maana ya wataalamu wa kienyeji katika taifa hilo la Senegal. Unaiona wapi Senegal katika michuano hii ya kombe la dunia huko Qatar? Niambie hapo katika sehemu ya comment, unaiona wapi timu hii ya taifa ya Senegal? Watafanya maajabu kama ya Ghana miaka ya nyuma walioifanya huko katika mwaka 2010 wakifika katika hatua ya robo finali. Unaiona wapi Ghana? Toa maoni yako katika sehemu ya unaiona wapi Senegal katika michuano hii ya kombe la dunia huko nchini Qatar. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha. Hii ni KAS Media. Make sure una subscribe, una like, una comment, una share kazi zote ambazo tunazo upload kupitia hapa YouTube. Mimi na sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.